Salu on the beat.
Na wewe hey, kuimba kuna watu wao ndugu yangu. Sio kesi, sijamaanisha kwamba eti kama unapenda usiimbe. Hapana, imba kwa sababu kuna kitu ambacho kinakudrive kuimba, unapenda, unaimba kutoka moyoni.
Leave me alone. Stupid love song. Hey, don't make me think about her smile or having my first time. I'm letting go. Turning off the radio, 'cause I'm so sick of love song. So tired of, so tired of, so tired.
Kuna mazoezi fulani ya sauti ambayo yanaonekana mitandaoni, wapi Kiki nani sijui fulani nani ya mara waambie fanya brrrr, mara fanye ah, sijui fanye ah, sijui na the mia ase u you know, tunafanya sometimes, kuna watu hawajui ila faida gani. Kwa nini tunafanya ah, hii. Sikiliza, kwa nini tunafanya brrrr, kwa nini tunafanya hey, kwa nini tunafanya ah, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Okay, yeah. Lengo la kufanya hivi ni kukufanya wewe msikilizaji ama mwimbaji mwenye kupenda kuimba kwamba sauti yako ifunguke. Sawa? Ukifanya brrrr, automatically misuli ya shingo inashtuka hadi kifuani. Kwa hiyo unapata urahisi, unakuta hewa inakuwa inatoka nyingi. Kwa nini? Ya, ni kisayansi kwamba unafanya brrrr, brrrr, tena sio brrrr kwa nguvu, yani taratibu. Kwanza ukiwa unafanya hivi, mishipa inalainika ya umu, misuli I mean, pamoja na kama una makohozi yanaondoka, si ndio? Ehe. Utakuta mwingine umeona anafanya massage kitu kama hivi. Unapofanya hivi massage, ina maana ni makohozi yanapanda juu. Nishawahi kusema, kwa hiyo nataka turudie tena tuwaambie kwamba mtu akwambia fanya zoezi fulani, ina maana faida yake ndio hii. Kwa hiyo nisema brrrr, nashtua misuli ya huku na tumboni automatically. Kwa hiyo unapanda kwa ngazi kwa ngazi, brrr, saba C D E F C B D B E B F B. Kwa hiyo unapanda hivi, inasababisha unafungua sauti bila kuumia koo. Wengi hawajui, lakini nawaambia siri ndio hiyo. Ukimsikiza mwalimu yote anakuambia fanya hivyo ni kwa sababu hiyo, na usiwe unashindwa kuuliza swali, kwa nini unafanya kitu fulani. Uliza ili ufungue akili yako. Awaken, wake up. Sawa, hiyo mosi. Na kwa nini unafanya vyovyote utakavyotunga ya yote hayo kwa sababu gani? Angalia katika uimbaji wetu utakuta na mtu anasema unaniita nimekuona, si nimekuita. Ina maana kuna noti moja tu imenyoka, lakini ukiambia fanya ina maana umeniita. Unaona, umeniita ilikuwa imenyoka, lakini ukisema umeniita, yani unaongeza noti kutoka kwenda umetaja nyingi kuliko mara moja. Kwa hiyo unapozitaja kwa speed haraka au haraka zaidi, ndipo unabadilika kuimba. Anita, Anita wangu lelele lilele, unaona lelele lilele, yani zimekuwa nyingi solo lelele lilele huyo hiyo. Ndio maana mtu unaimbaje, mbona sikuelewi? Lakini lelele lilele hiyo hiyo hiyo, umeona, ina maana kwamba sasa unabadilika kuimba, ina maana mirindimo yako inakuwa tofauti na mara ya kwanza. Ndio maana nakwambia fanya mazoezi ya scale. Umeona scale maana yake hizo? So unaona kama hizo sio ina maana hata pitch wewe ndio huwezi kufikia kule kwa sababu unakuwa hujui. Kwa hiyo ni muhimu mazoezi au ukishaambiwa uyajue itakusaidia. Kwa hivyo na mazoezi mengine labda ya viungo na nini yote yanasaidia. Faida yake ni kujenga wewe kiusanii na kiuimbaji. Kwa hiyo unakuwa strong hata unapokuwa unaongea. Kwa nini nafanya mazoezi ya mdomo, tanua mdomo sio nini? Ina maana lengo ni kunyanyua hewa itoke nyingi na kisha useme kwa panchi ili usikike na uvutie. Yes. Paka amekula mayai yangu. Paka amekula mayai yangu. Nani hapa ana mvuto?
Kwa hiyo faida ya kufanya hivyo vitu ni kwamba vinakusaidia kukuandaa. Kwa ufupi nimeeleza hivyo, lakini kuna vingine. Sima, no, mimi sina sauti ya tumboni, ndio hivyo ukiambia sema hey, tayari automatically ukisambia pa, tayari unakaza tumbo automatic. Kwa hivyo unatakiwa ufuate. Mbona unafanya mazoezi ya kijinga? No, fuatisha utajua. Nei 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 nei. Thank you.
Salu on the beat.
E bwana, kwa jina naitwa Salon the Beat, napatikana Dar es Salaam Banana Ukonga. Studio yetu inaitwa Gravity Sound. Kwa wote ambao wanafanya game letu la muziki, unaweza ukakaribia katika studio yetu, tunafanya muziki mzuri.
Salu on the beat.
E bwana, kwa jina naitwa Salon the Beat, napatikana Dar es Salaam